Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu mwanadada Kajala ni mwanadada ambaye anapenda sana kula bata, yani anapenda sana swala zima la starehe, lakini pia ukiangalia ni mwanadada ambaye hafikirii kabisa kwamba umri wake kwa sasa hivi umemtupa na anatakiwa kutulia tu na kumwangalia mjukuu wake ambaye amezaliwa na mtoto wake ambaye ni Paula. Lakini Kajala anaendelea kula raha zake na wala hajali kitu cha aina yeyote. Ukiangalia baada tu ya Kajala kuachana na msanii Harmonize, ni kama vile Kajala anahangaika katika mahusiano ya kimapenzi, yani hatulii na mwanaume mmoja. Kajala akiwa na huyo akikaa miezi miwili basi wanaachana, anakuwa na mwanaume mwingine akikaa miezi miwili mitatu wanaachana, na hiyo yote ni kutokana na Kajala bana anapenda sana maslahi. Yani mwanaume kama huna maslahi basi ukiwa na Kajala ni lazima tu atakuacha mapema kwa sababu tu yeye ambacho anakijua ni kula bata na wala shida sio mambo yake kabisa. Huyu mwanadada Kajala basi hajawahi kabisa kupoa kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukiona video zake nyingi sana ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakimsifia Kajala, bana wao Kajala hazeeki, Kajala anafanya mazoezi, Kajala ana enjoy, Kajala anakula vizuri, Kajala bata ni lingi sana, mara Zanzibar mara Dubai. Kuna kitu gani ambacho anakifanya au kuna mchongo gani ambao unamsababisha Kajala aingize pesa nyingi sana ambazo zinapelekea kula bata kiasi hichi? Na ukiangalia hakuna hata biashara ya maana ambayo Kajala anaifanya. Hatujawahi kuona hata katika peji yake kuna biashara anaitangaza yoyote, kama ambavyo tunaona mastaa wenzake basi wakifanya vizuri na kuonesha ni kwa namna gani wanafanya biashara nyingi na kuposti katika peji zao za mitandao ya kijamii. Lakini Kajala yeye amekuwa tofauti sana, anaenjoy maisha yake huku na huku. Sasa juzi kati bana Kajala aliweza kuposti status katika ukurasa wake wa WhatsApp. Sasa kuna moja ya shabiki ambaye alimtafuta Juma Lokole na kumpatia video ambayo ikimuonesha Kajala akila bata na mwanaume wa 2000, yani huyo mkaka ni mkaka mdogo sana hata kuliko mtoto wake ambaye ni Paula. Sasa unaweza kuona Kajala ameweza kujiaibisha kwa namna gani, na hiyo video Juma Lokole anakuambia ataweza kuiachia hivi karibuni kwa sababu ni video ambayo inatia aibu kweli kweli. Yeye kama Juma Lokole ni mwanaume ambaye anaisupport sana familia ya Kajala, lakini pia unaweza kuona ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Paula, lakini ameweza kushangazwa sana na tabia ya Kajala. Ni kitu gani ambacho amekifanya na huyu kijana? Sasa watu wengi sana wamekuwa na shauku bana ya kuiona hiyo video kwamba ni nini ambacho Kajala amekifanya, lakini Juma Lokole anakuambia kama sio Paula basi angeishaiposti hiyo video siku nyingi sana, lakini yeye kama Juma Lokole ameahidi kuiposti hiyo video ili mradi tu iwe funzo kwa wanawake wengine au kwa wamama wengine ambao wanakuwa na hawa watoto wadogo wa 2000. Unaweza kuona ni kama vile Kajala hajielewi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi mtoto wake Paula amepoa sana, ameamua kutulia katika mahusiano yake ya kimapenzi na mwanakaka Marioo, na ameamua kuitunza ndoa yake, japokuwa Marioo bado hajamuoa, lakini tunaweza kusema soon inshallah Marioo aliahidi kumuoa Paula, na kwa sababu ni mwanamke ambaye amemvumilia sana, lakini pia ni mwanamke ambaye ametulia. Ukiangalia ka Paula kenyewe wala hakana mambo mengi, kakipata ubalozi kitu fulani kitangaze, kama juzi CRDB waliweza kumpa shavu nono afanye ambassador pale, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na akapata hilo dili nono. Lakini Paula unaweza kusema ni dada fulani hivi ambaye hana zile tabia za mama yake, tunaweza kusema, na huenda hii video kweli ikamuumiza sana Paula endapo Juma Lokole akaiachia. Na Juma anakuambia ni moja kati ya wembea wake wameweza kumpatia hii video, na yeye ameahidi kuja kuiposti kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu Kajala aweze kujifunza ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya na wala sio kutoka na vitoto vidogo vya 2000 ambavyo vingine ni vidogo zaidi ya mtoto wake ambaye ni Paula. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.